Kwa huyu mtu ambaye anaitwa wa kiume aenda akalishwe chini, aongeleshwe miaka 5 kuenda kutoa hiyo nguvu.
Ndio.
Unanipata daktari? Wakate mizizi yake, yani hii mizizi sipeleke mbegu ya kutungisha mimba.
Eh. Na hatuna uhakika hii mizizi itarejeshwa.
Na mimi nataka hii mizizi hairudi. Nataka nikusomee kwa Biblia ili uweze kuelewa hii kitu kwa Mungu anakataa.
Ehe.
Hiyo mizizi ukijaribu kwanza, Mungu anasema anakuua.
Ehe.
Genesis 38 mstari wa 9. Wacha tuangalie hapa. Inasema Onani alijua ya kuwa huo uzao hautakuwa wake.
Ehe.
Ikawa alipoingia kwa mke wa ndukuye akamwakia chini asimpatie ndugu yake uzao. Kwa hivyo Mungu anachukizwa, uzao ni lazima uendelee. Wewe ukiepa.
Nilisema pastor, hapa tunakupatia choices. Yes or no. But tuko na varieties ya methods. Kama ya mama ni mingi sana. Hatukulazimishi, tunakuambia kuna hii option, hii na hii.
Mhm.
Na hizi options mingi ni rahisi. Kuna ile hata wewe na mama mnaangalia tu kalenda, mnahesabu tu masiku. Leo ni tarehe ngapi? Hii tarehe 1 mpaka tarehe fulani tukule hii kitu mzuri bila kutumia hata mpira.
Ndio.
Tarehe fulani tufanye hivi.
Ehe.
Ni kudiscuss.
Sasa angalia hapa pia daktari.
Yes.
Usinichoke leo. Utakuwa rafiki, tutembee pamoja kabisa, tusaidiane hapa. Sasa utakuja kuangalia pia huyu mama ambaye umempea dawa imetoa appetite. Mzee akifika akishika mkono mama anakuwa mkali kama kulukulu kwa nyumba.
Hakuna dawa inatoa appetite. Hiyo ni perception ya watu.
Kweli?
Ehe.
Hiyo ni maongezi, rumors, inaitwa rumors. Hakuna dawa inatoa appetite. Appetite iko inategemea vile mama anajipresent kwa mzee. Unajua mzee akikuja kwa nyumba unavaa pia ujipange.
Mhm. Ndio.
Usikae hivi hivi, unavaa nguo mzuri, unatengeneza chakula mzuri.
Lakini mimi research yangu inaniambia inapunguza maanja hamu.
Hakuna maanjamu inapunguza.
Mwingine inaongeza zaidi.
Hakuna. Anjamu ni hiyo tu. Unajua hii dawa kazi yake ni kupunguza ile sperm kupeana mimba.
Mhm. Ndio.
Haijawekwa tena kusema ati inapunguza yani makali ya hiyo mambo ya ngono, hapana.
Ehe.
Hiyo dawa imeletwa hapo kwa sababu ya kupanga uzazi peke yake.
Ndio, ndio.
Ni kama vile daktari anakuambia hii ni dawa ya malaria, nimekupatia dawa ya kupunguza makali kama ya uchungu, hiyo ni Panadol.
Mhm. Ndio. Ndio.
Anakupatia ya infection kama antibiotics.
Ehe.
Si anakuambia meza huwa inaenda wapi?
Ndio.
Si inaenda kwa hiyo ugonjwa.
Mhm.
Kama ni ya uchungu, hiyo inapunguza uchungu.
Mhm.
Kama ni ya malaria, unaona mwili yako unapata imekuwa relieved.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo dawa ya kupanga uzazi pia kazi yake ni kupanga uzazi. Ya, naam, kwa sababu ukienda kwa nyumba mingi ama kwa boma mingi, huwezi pata mtu alikwambia ati mama alinifukuza. Hapana. Inategemea vile mna coordinate katika hiyo boma. But hakuna mahali tunasema Biblia imekosea, hapana.
Naam.
Yeah.
Biblia iko sawa. Sasa wacha tukuja kuzungumzia kitu kenye umesema.
Biblia iko sawa.
Mimi narudi tu kama mimi yule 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 wa kanisa. Hata leo nilikuwa nimesema nitakuja na kola ya yellow, kumbe wamevaa yellow. Mungu alisaidia nikawaja. Sasa kitu ambacho naangalia kwa upande ya mwanaume huyu, umemuongelesha.
Ehe.
Kwa hivyo kuna uwezekano ukikata hii misisi mtaweza tena kucha mkarudisha akatungiza mimba.
Hiyo inakatwa mara moja na haiwezi rudishwa tena. Ndio maana tunasema wakati mnaitwa pale, kama uko na bibi watano, mnakuja wote na mnafanyiwa counseling, sio ya siku moja, mnaweza kata miaka 5 kwa sababu hii ni decision making.
Ehe. Nalo. Ehe.
Mna sign agreement kwa sababu in case of anything mtaenda mpaka kotini.
Ndio. Ndio. Mhm.
So ni kitu ambaye ni muhimu sana mnaletwa. Ndio maana nilikuwa nasema si lazima, ndio maana daktari anapatia hiyo period mrefu ili muweze kudialogue katika boma.
Mhm. Labda daktari, katika taaluma hii ya udaktari.
Maybe nikiongezea jambo ingine yenye inaleta sababu kama hizo ni kwamba kuna wale wanawake wanazaa mara ya kwanza, pelvic yao haiko sawa, hawezi push mtoto, anafanyiwa operation.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bibi yako amefanyiwa operation leo, kesho operation, kesho kutwa operation.
Ndio.
Unaona?
Naam.
Kwa hiyo hali bibi ataendelea kuzaa, si atakuwa na changamoto kila siku.
Naam.
Mhm.
So kwa hali kama hizo, kuna hali mingi ambayo inachangia kufika hiyo kiwango. Sio tu family planning tunaamua leo hivyo namna gani, hapana.
Mhm. Ndio.
Ni viwango, kuna viwango ambayo inasababisha inafika mahali kama pale. Yeah.
Nashangaa sana, natamani kufahamu labda daktari katika taaluma yake tangu wakati ambapo alianza shughuli hii kama ashaikutana na mmoja wapo mwanaume ambaye amekubaliana kabisa akasema leo mimi kama Noah nimeamua na akili zangu zote timamu, leo nitolewe. Ushaikutana na kisa kama hicho?
Kwa hizi maabara zetu tujawahi pata, kwa sababu hizi maabara zetu
Ehe.
Ni ngumu, hata mimi naongezea ni ngumu.
ni ngumu najua, but ukienda kwa maabara kubwa kubwa
Ehe.
utapata watu kama hawa.
Zipo.
Ziko. Hii maisha inategemea na watu wenyewe, inategemea na how comfort you are kwa hiyo familia na ni changamoto gani unapata pia katika hiyo boma.
Mhm. Ndio.
Kuna changamoto ambaye inafanya wewe unaamua, ambaye unaona kabisa hii nikiendelea itakuwa zaidi katika maisha.
Mhm. Asante sana daktari. Labda tuangazie pia umezungumzia kuhusiana na masuala ya family planning na tuko na aspect ya jamii. Tunaelewa kwamba jamii ya Turkana siku zote tunasema wacha tutoe hivi vitu yote ijulikane tumetoa. Inafanyika hivyo katika sehemu zingine, maeneo mengine, mtu asipotoa kama kwetu babangu akasema lazima 12. Kama si 12 yeye si mwanaume. Unapata katika sehemu zingine nyanja kule mashinani mambo ni hivyo. Mnakumbana aje na matatizo kama haya? Kwa sababu naona kwamba mnaitazamia kabisa kuona upangaji uzazi umefanyika.
Kupanga uzazi haimaanishi uzae watoto wawili, watatu, wanne, hapana.
Mhm. Ndio.
Kulingana na wewe, uko na nini?
Mhm.
Unajiweza kivipi?
Ndio.
Kifedha. Kwa sababu mara mingi unaweza pata mtu watoto wake wamefanya vizuri katika elimu na watoto hawa ni wengi.
Ndio.
Unaweza pata watoto wanne kwa darasa moja, wameenda wote form 1. Wewe mzazi huyu unahitaji hawa watoto wote waende shuleni. Unapata mzazi kama hata kuambia, lakini atakuwa na stress ya kuhudumia watoto, kununua hizo vitu ya shule, karo, changamoto mingi.
Mhm. Ndio.
Unapata wazazi wengi wanahangaika kwa sababu ya hiyo changamoto ya kuwa na hiyo kuwa na watoto wengi.
Ndio.
Lakini wakati uko na nafasi, watoto kuna nafasi, mtoto mwingine ni miaka wameachana miaka 2, mwaka moja, unapata ni rahisi wewe kulea watoto.
Mhm. Ndio.
Kwa mfano, bibi anafaa kuzaa, akishazaa mtoto anafaa kulea huyo mtoto kwa miaka ngapi?
Ndio.
Miaka 2.
Ndio.
Mwaka ya 3 bibi anafaa kupumzika ili arudishe ile damu, afya yake irudi kawaida.
Naam.
Pia mwanamke anapoendelea kuzaa kila wakati, umbo lake la kubeba tumbo ya mtoto huwa inaregea, na ikiregea haiwezi beba mimba, damu inarudi.
Mhm.
Ndio maana tunasema ni vyema mwanamke awe na wakati wa kutulia hata mwaka moja, hiyo tumbo ya mama irudi vizuri na damu yake pia irudi.
Mhm. Mhm.
Mama huwa anamwaga damu mingi. Na pia kama wewe ni mwanaume ambaye hauchungi bibi yako, unapata bibi afya haiko sawa na hawezi hata akishika mimba, mama anafaa kulindwa wakati tu kabla hata hajashika mimba, huyu mama anafaa alishwe vizuri.
Mhm. Ndio.
Mwanamume mgani anajua kwamba mama kabla hajapata mimba anafaa kulishwa? Mama anafaa alindwe kabla hajapata mimba, labda kabla hajapokea hiyo damu, hiyo damu ijasimama, anafaa kulishwa vizuri.
Mhm. Ndio.
Wakati pia tena mama anashika mimba, tunafaa tulee huyu mama na mtoto pamoja kwa tumbo, mama akule vizuri.
Mhm. Ndio.
Lakini unapata mara mingi mama anapitia changamoto, hata kukula chakula ya mchana ni shida. Mama anakuwa dehydrated, mama damu kwa mwili inakuwa kidogo.
Mhm.
Mara mingi kwa huu muda ambao tuko sasa, wamama wengi wako na upungufu wa damu kwa sababu ya lishe bora.
Ndio. Ndio.
Hawana lishe bora. Utapiamlo iko chini kwa sababu wanaume hawachungi wanawake. Si wanaume wote wanachunga wanawake, ni wachache.
Mhm. Ndio.
Kwa 100% nafikiri ni 30 ama 60. Unapata mama anachangamka mwenyewe, lakini mzee anakuja tu jioni anasema nataka chakula.
Simamia pale. Ndio. Anataka chakula. Kwa sababu tuko na mchungaji hapa na pia anasimama kwa sababu ya jamii. Mchungaji, labda tueleze mtazamo wa jamii kuhusiana na suala hili la family planning ni gani?
Hii swali la kuhusu mama kwenda kupanga uzazi, mimi naisema tu kwa uwazi kama mchungaji.
Mhm. Mhm.
Wamama wengi wanapokwenda hospitalini, wengi wao wanajificha, hawaambii wanaume zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapa ndio mimi naona kwamba daktari hao wanapata na wakati mgumu, kwa sababu mama anaenda anajificha.
Ndio.
Na akiambia mzee, wanaume wengi natumai ya kwamba wakati utakapoachilia hata masimu wataongea wenyewe, utapata kwamba wanaume wengi kama mimi, wacha niseme kama mimi ukiniuliza kwamba mke wangu aende afunge family planning, mimi ningali nataka watoto, kisasi changu kiendelee, siko tayari kufunga.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo wanaume wengi
Maybe
Ehe.
wanataka wake sawa wafanye nini sasa, waendelee kuzaa. So utapata kina mama wengi wanaenda kisiri, wanaongea na madaktari.
Ndio. Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kwa hiyo ofisi ya serikali hiyo, siku hizi wanalazimishwa paka mama akuja na ID.
Ehe. Ndio.
Hapo napigia serikali makofi, walifunguka kwa macho kidogo, lakini pale nyuma walikuwa wanatunyanyasa.
maybe Pastor, nikusaidie kidogo. Naomba nikusaidie.
Naam.
Shida ya mama kukuja pale peke yao ni kwamba wazee ni watu hawezi sikia hiyo maneno kama ni mambo ambayo inasaidia.
Mhm.
Na approach inategemea una approach mzee namna gani.
Mhm.
Ndio maana mara mingi sisi kama madaktari tunaomba mama akuje na mzee hospitalini.
Mhm.
Unatembea na bibi yako hospitali. Mara ngapi umeenda hospitali na bibi yako?
Kupanga uzazi.
Mimi nimeenda, lakini
Sio kupanga uzazi, kutembea tu. Umetembea, wewe si mgonjwa lakini umetembea na bibi.
kutembea kwa hospitali, tutaweza tembea either yeye ni mgonjwa nampeleka hospitali ama mtoto anaumia, lakini kliniki na mambo ya upangaji wa uzazi hiyo inakuwako ngumu kiasi.
Ehe. Ndio. Ehe.
Mara mingi wanaume hawakuja hospitali. Wanakuja hospitali wakati mama amesimia, amewekwa kwa ward, wakati vitu ni serious.
Ehe. Wakati wa kujifungua baba anahitajika.
Lakini wakati mama anakuja clinic, mama anakuja peke yake.
Ehe.
Mama amekuja kwa kujua afya yake, HIV, pengine ameona mzee mpango ya kando imekuwa mingi, anajileta.
Sasa hapo ndakujibu.
Sasa hapo ndio iko changamoto. Sisi wanaume hatukai na wanawake wetu, hatuongei mambo ya afya. Tunaongea tu mambo ya boma, hii mambo ingine. Lakini mambo ya kiafya, kujua mama ugonjwa wa saratani kama ako naye, hauna habari.
Mhm.
Mama HIV, ukijua damu yako iko sawa, unasema hata damu ya mama iko sawa. Damu ya mama ni yangu. Kwa sababu gani? Haujafika hospitali ujue damu yako iko sawa. Unaweza kuwa damu ya mama iko sawa lakini yako si sawa. So upanga uzazi pia.
Pengine walisoma Biblia. Yes, maana Biblia imesema mwili, watu wawili watakuwa mwili mmoja.
Biblia iko. Biblia iko.
Sivyo ndio Biblia imesema?
Pastor, wacha nikusaidie. Mwili moja lakini lazima mchungane. Kwa sababu
Kama mama amepima.
kwa mfano ugonjwa wa HIV, umepatikana na HIV.
Ehe. Ndio. Mhm.
Daktari amekwambia meza dawa, wewe unasema si mezi dawa, Mungu wako.
Ehe.
Na hii ni virus. Virus haiwezi toka kwa mwili yako kabla hujameza dawa.
Ndio.
Lazima umeze dawa na uweke maombi.
Naam.
Mhm.
Usipomeza dawa utakufa tu. Kwa hivyo jambo yenye tunaangalia hapa sana ambayo imeleta changamoto ni wamama. Sisi wazee hawatupatii support.
Ndio.
Wazee wangekuwa wanatupatia support, sisi wamama hii mambo ya kupanga uzazi ingekuwa rahisi.
Naam.
Kwa hivyo naomba kuanzia leo, naomba wanaume tusaidie wanawake wetu.
Mhm.
Kupanga uzazi si kumeza dawa peke yake. Kuna njia mingi ambayo tunafunza wamama.
Ndio.
Wamama wako na njia mingi sana rahisi, sio ya dawa, sio ya nini.
Tuambie kwa hiyo rahisi, pengine hata mimi ndio mimi nataka.
Hizo njia rahisi tungependa kufahamu kabisa.
Ya kwanza ambayo ni rahisi sana,
Ndio.
Bora sio ya kunikata msisi.
Ehe.
hakuna ya kukata mzizi. Njia moja nyingine ni kwamba kuna hiyo mpira condom.
Ehe. Ndio.
Condom inatumika sio kila wakati.
Ndio.
Wakati yenye mama anaweza kupata mimba, mnatumia kwa hiyo wakati.
Ndio.
Sawa sawa. Ya pili, kuna ile mnalala baada, wakati inafika hiyo masaa. Hiyo masaa ya mwisho mwisho,
Yeah.
Eh.
mzee anatoka polepole.
Si ndio yeye onani, nikusomea mapema.
Mzee atoke polepole, alafu hiyo maneno ishie hapo.
Eh.
Lakini mnaelewa kila mtu akili yake inajua ni nini tunafanya.
Si sasa.
Ndio.
Lakini wakati mmoja ndiye anajua na mwingine hajui, inaleta conflict, si ndio?
Ndio, ndio.
So lazima nyinyi wawili. Ndio maana nilikuwa nasema bila maongezi ya hawa watu wawili, bila mipango ya hawa watu wawili, utakuwa tu na shida.
Ndio. Ehe.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna ile kuhesabu masiku.
Ehe.
Mama anahesabu masiku yake.
Ndio. Mhm.
Tarehe 28 naona damu ya mwezi.
Mhm.
Damu ya mwezi inakuwa siku 5.
Naam.
Ndio.
Zaidi itakuwa siku 7, si ndio? Kwa hiyo masiku mama atajua hii siku sifai hata kulala na mzee kwa sababu gani?
Mhm.
Nimeona period, si ndio?
Naam.
Ndio.
Baada ya hiyo masiku tena anahesabu siku fulani nafaa niko sawa.
Naam.
Na mzee pia awe anajua. Lakini kama mzee ajui, Itakuwa namna gani?
Naam.
Hakuna kupanga uzazi pale. Ingine ni kwamba mama anajua kuna makamazi kwa mama kwa sehemu yake ya siri. Mama anashika hivi, anaangalia kama kuna ugumu na kuna uwepesi wa hiyo makamazi
Ndio. Ndio.
Naam.
kwa sehemu ya siri. Anashika kama kuna uwepesi, anajua niko safe days. Kama ni thick, anajua hii ni danger sign, si ndio?
Thick, yeah. Danger.
Sasa mama akishajua na mzee anajua ni nini hapo italeta shida. Si hiyo ni natural family planning? So kuna baadhi ya family planning kama hizo. Ingine ni kunyonyesha mtoto kila wakati on demand.
Ndio.
Mtoto ananyonya kila wakati. Mtoto akiamka ananyonyeshwa. Mtoto akiamka ananyonyeshwa.
Ndio.
Sio mpaka mtoto alie. Huyo ni kwa ule mama mwenye amejifungua. Ananyonyesha mtoto kila wakati na analala na mume wake. Hawezi pata mimba. Kwa hivyo hiyo ndio njia ingine ya kutopata mimba.
Kwa hivyo tunaweza zuia hii shughuli yote tukisema kwamba
Mnaweza zuia kupanga uzazi kwa hiyo njia mingi.
Sasa hiyo ya kunyonyesha, at least umeanza kunigusa moyo kidogo. Yaani nisukume mama anyonyeshe kabisa kila saa ikiwezekana, namletea anyonye.
Miaka 5.
Ananyonyesha. Na pia kuna za kumeza, kuna madawa ya kumeza inaitwa pills.
Ndio.
Kuna yenye inaitwa Chaguo Langu. Imeandikwa tu kwa hiyo box Chaguo Langu.
Chaguo Langu.
Sasa hiyo Chaguo Langu anameza kwa siku 28.
Ndio.
Baada ya siku 28 anakaa siku 7, anaona periods. Hiyo siku 7 ni ya periods. Akiona siku 7 hiyo periods, anaanza tarehe ya 8.
Ndio. Ndio.
Anaanza tena hiyo box, hiyo box moja tena iko na 28 days.
Naam.
Ndio.
So anameza tena hiyo. Sawa sawa.
Ndio.
So hiyo ndio njia zingine ambaye sio, yani kama watu waogopi basi hizo wanaweza tumia hizo. Inategemea na wewe mwenyewe. Mara mingi wamama huwa tunawaeleza, tunawaonyesha hizo methods, tuna demonstrate, tunawaonyesha jinsi ya kutumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko pia na beads, shanga. Hiyo shanga unaweza vaa kwa shingo, unaweza vaa kwa mkono, unaweza weka kwa kitanda yako kando, unahesabu masiku. Kwa hesabu tu, hakuna dawa iko kwa hiyo shanga.
Ndio.
Na pia hiyo shanga usiku kama hujakisha light inawaka. Inakuonyesha kuna ring, unasongesha tu kila siku hiyo ring unasongesha, alafu ikifika pale penye hiyo ya white inakuonyesha hapa ni hatari, hufai kulala na mzee hiyo wakati, utashika mimba.
Ndio.
Hiyo pia ni. Na kuna mama ameleta ushuhuda ya hiyo, watoto wake wamefika 7, amekuwa akitumia hiyo.
Na swali langu daktari, kwa hiyo swala la shanga.
Hii ya shanga pia ninaandika kidogo.
Yes.
Najua wazee na hisia siku zote.
Alafu pia kabla hiyo swali ya shanga, mambo ya kuona damu ya mwezi sio sawa kwa kila mama.
Naam.
Kuna mama anaweza enda kwa mwezi mara 2, kuna inaitwa regular na kuna wale irregular.
Naam.
Irregular ni wale, regular ni wale wanaenda kwa mwezi mara moja. Irregular ni wale wanaenda kwa mwezi mara 2.
Naam.
Sawa sawa. Kwa hivyo kwa hao mama ni inategemea yeye mwenyewe ndiye anaangalia hizo masiku.
Naam.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
So pia mambo ya mwezi inaenda pia na akili.
Naam.
Kama mama ako na stress, unapata siku ingine damu ya mwezi inachelewa, siku ingine inakuja mapema.
Ndio.
Ukikula vizuri inakuja kwa haraka, inapita hizo masiku. Kwa hivyo mambo ya upangaji uzazi ama mambo ya reproductive health ni kitu ambayo inafaa tuangalie kwa undani.
Ndio.
Ni mambo ambayo inafaa tujadili kila wakati ili watu wetu waweze kuelewa zaidi.
Naam. Wow.
Asante sana. Sijui kama mtumishi ana jambo la kuongezea kabla sijauliza daktari swali nyingine hapa.
Wakati unapotaka kumalizia sehemu hiyo, mimi ningali na mambo kama matatu, na hii pia ingali inasumbua kwa jamii.
Ndio.
Nimezungumzia mambo ya condom. Hata niliona kuna mmoja alikuwa amesema condom zimeisha, inatakana mwaongezee zingine nyingi. Na jambo ambalo nilikuwa nataka kukusa ni hii ya hawa wasee kuvaa mipira.
Ndio.
Maana hata wakati mnatembea utapata kwamba hapa Turkana wanaume wengi hawatumii mipira. Mimi nishakaa na wanaume wengi, nimewauliza, wanasema ukitumikia hii mpira ni kama umefaa kwa mpira mwingine, kwa hivyo haisi chochote, kwa hivyo ni kama hiyo kitu ni mbaya.
Haya, asante sana. Mpira ni muhimu. Mpira ni muhimu kwa sababu Mpira ni muhimu kwa sababu gani?
Mhm.
Mpira inasaidia mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, inasaidia kupanga uzazi.
Ndio.
Ya pili, inasaidia usipate ugonjwa wa zinaa.
Ndio.
Mpira, mara mingi watu wengi wajui kutumia mpira. Mtu anachukua tu mpira, anavaa, ajui anatumia namna gani. Ajui anatumia namna gani. Na mara mingi pia watu wetu wakitumia mpira hawatupi vizuri penye inatakana.
Ndio. Yes.
Unapata mtu anatupa mpira tu hapo penye alimalizia hiyo maneno ameacha pale.
Yes.
Mtoto anakuja anaokota, anapuliza.
Mhm.
Na inaonyesha pia wewe hauna adabu wakati unatupa tu ovyo ovyo.
Naam.
Yes.
Unafaa utumie vizuri na utupe mahali pazuri. Kwa hivyo mpira, kuna hiyo mafuta iko kwa mpira.
Mhm.
Ndio.
Mara mingi watu wanasema hiyo mpira ni dawa, sijui ni nini, hiyo tu ni maongezi. Hawajapata maongezi mazuri kwa daktari. Mpira, hiyo mafuta inasaidia wakati mwanamke hajakuwa tayari.
Mhm.
Mara mingi unafanya ngono na mwanamke, mwanamke hajakuwa tayari, ako kavu.
Ndio. Ndio.
Wakati mwanamke ako kavu, hiyo mpira, hiyo mafuta inasaidia huyo mwanamke akuwe tayari.
Ndio.
Sawa sawa.
Mhm.
Kama hiyo mpira ingekuwa na mafuta, ingekuwa inapasuka kwa sababu ya hiyo friction.
Mhm.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
So mafuta hiyo inasaidia ifanye hiyo mwili yake ikuwe nyepesi.
Mhm.
Ndio.
Ndio wakati mwanaume anaingia vizuri. Kwa sababu gani? Ya hiyo friction isilete shida.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo mafuta hata ukipaka kwa mkono ufanye nini, haina madhara yote.
Sasa shida yangu ni hii. Huyu mtu mwenye achepashwa tohara na umempatia hii mpira atumikie, hauoni namuumiza?
Ule mwenye hajapashwa tohara, si ni yeye ndiye ameamua kufanya ngono na hiyo?
Kwa hivyo aumie tu.
Hawezi umia, ataumia namna gani? Mwenye hajapashwa tohara, unajua sasa mara mingi tunasema mtu hajapashwa tohara, lakini ila hali labda alimaliza hii maneno kitambo.
Nimeongelea kwa yule achepashwa tohara.
Mwenye hajapasha, hajafanyiwa hiyo maneno, avai hata kama amepatikana na hiyo, unaweza sema sijafanyiwa hivyo, si ndio?
Mm.
Ndio.
Mm.
Lakini umepatana na majaribu, utafanya nini?
Ndio. Mhm.
Kwa mfano umepanda gari, umesafiri, umepatana na wagaidi,
Mm. Naam. Mhm.
hujavaa condom, si ndio?
Mhm. Mhm.
Wamekurep, utafanya namna gani?
Mhm.
Unaangalia kwanza afya yako. Afya yako ndio muhimu.
Mhm.
Hiyo mambo ingine inakuja baadaye.
Baadaye.
Haya, mambo ndo haya daktari kabisa anafafanua vizuri. Kwa wanaume mnasikia kwamba mafuta hii hata unaweza ipaka, sababu siku zote unapata kwamba wanaume hatupaki mafuta. Kwa hivyo tuna mafuta ambayo tunaweza itumikia. Na daktari, umezungumzia pia kuhusu hizi mbinu, na kulingana na tafiti jinsi ambavyo ilivyo, utapata kwamba hizi njia inakuwa na side effects. Unapata kwamba katika ile uchunguzi ambao nimeweza kuifanya wakati mwingine, kuna yule mwanadada huenda akitumia hii contraceptive, yaani njia mbadala ya kuzuia ama kupanga uzazi, utapata mwili inakuja tu yenyewe. Mwili inakuja tu yenyewe. Utapata kwamba kuna mwingine ameitumia, mwili imeenda mpaka unapata kwamba jamii inaanza kuzungumza, huyu alimeza karatasi, alifanya nini? Kwenye moja au nyingine utapata kwamba huyu mwanadada huenda tumempa ile psychological torture kwa njia moja au nyingine. Na ndio nilikuwa nataka pia uweze kutufahamisha haswa katika shughuli hiyo ya kupata kushawishi mtu kutumia njia fulani ya upangaji uzazi, mnaangazia mambo kama yapi kabla hamjamwambia kwamba ama hamjachukua hatua ya kumpa hiyo njia kama ya kupanga uzazi?
Asante sana. Wakati